Shukrani sana Daisy Gordon kwa kutuandalia habari hiyo, vile vile kutoka kule kaunti ya Kakamega. Mtazamaji, tuendelee na swala lingine ambapo ambaye ni mwandishi wetu wa kutoka kaunti ya Laikipia anayefahamika kama Laban Muhinda ametuandalia habari inayoangazia swala nzima la viongozi ambao wameweza kuwa wakisaidia hususan kuleta ushirikiano na vile vile amani kutoka kaunti hii, ambapo hili ni baada ya maandamano ambayo yaliweza kuwa yakipatikana katika eneo linalofahamika kama Africana. Sasa viongozi hawa ama kundi hili linalofahamika kama Rumuruti Voice Community wameweza sasa kuwa wakirai wakazi wa eneo hili kushirikiana na vile vile kuleta amani na umoja katika kaunti hii bila kutenganishwa na yeyote. Mwandishi wetu wa habari Laban Muhenda na habari kamili.
Viongozi wa kikundi cha Rumuruti Business Community wapuuzilia mbali madai kuwa kumekuweko na ukosefu wa uwazi katika mpangilio wa nyadhifa za kazi kwa serikali ya kaunti.
So, yale maandamano yalikuwa hapa Rumuruti, mji wa Rumuruti, tunasema viongozi wa Rumuruti, stakeholders wa Rumuruti wote, they are not part and parcel ya hiyo illegal demonstration.
Hili linajiri baada ya wakazi wa eneo la African Location kuandaa maandamano mjini Rumuruti kulalamika kutokana na tuhuma kuwa kumekuweko na mapendeleo katika ofisi za serikali Rumuruti.
Issue of water, it is very, very, very crucial. The whole country is undergoing dry spell. Tuna wafugaji, tuna wakulima, hatutaki uchochezi.
Kikundi hiki kwa sasa kinadai kuwa madai hayo hayana msingi wowote na kuwa wao ndio wenye uwezo wa kutetea maslahi ya mwanarumuruti kwa kuwa wameidhinishwa kisheria.
Kwa majina ni Simon Maingi Njuguna, Vice Chair wa Rumuruti Hustler Business Community. Ardhi watumie mpango ambaye serikali itafuata na ndio inayofaa.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao waliweza kusema kuwa utata wa ugavi wa ardhi ya umma Rumuruti uko katika hatua ya mwisho ya kupata suluhu na kuhakikisha kuwa shamba hilo litapewa wakazi wa Rumuruti pekee bila mapendeleo yoyote.
Na tumefanya mambo ya spatial plan. We are the original initiators ya spatial plan ambayo inaendelea na government yote kutoka kwa National Lands Commission pamoja na municipality ya Rumuruti na coordinator wa Lands Laikipia County, wote tumekuwa tukitembea nao kwa hii mambo ya spatial plan, na tumefanya hata ile inaitwa tumeenda series of public participation.
Hadi kwa sasa kumekuwa na msururu wa mikutano ya kujadili maendeleo ya Rumuruti na pia ugavi wa mashamba ya serikali mjini humo, na shughuli hii huenda ikaanza hivi karibuni iwapo bunge la kaunti litaweza kupitisha mswada huo. Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka mjini Rumuruti, kaunti ya Laikipia, mimi ni Laban Muhinda.